Usiteremshe mkono, DJ kaa tayari. Hapo hapo naomba nimlete rais wetu mpya wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud, aje azungumze na Wazanzibari, awape matumaini na nini anakusudia kuwafanyia. Mheshimiwa Othman, njoo ya jukwaa uzungumze na Wazanzibari. Mkono juu Wazanzibari.
Mpe Omo wetu, tushikamane sote kwa umoja wetu, kura zetu zote tumpe Omo wetu.
Jamani, kambini raha au vipi? Raha kweli kweli. ACT Wazalendo! Jamani, mimi naona kama tumefika Madenjani, sijafika kambini. ACT Wazalendo! Shusha tanga! Safari! Safari! Hayo ndio mambo ya kambini bwana. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu mwenyekiti wetu mwenyeji, mwenyekiti wa mkoa wa kichama wa Wete, ndugu naibu katibu mkuu, ndugu mratibu wa chama Pemba, ndugu makamu mwenyekiti wa ngome ya wanawake, ndugu makamu mwenyekiti ngome ya vijana, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, wagombea, wanachama wenzangu, akina baba, akina mama, nyote kwa pamoja, asalamu alaikum. Habari ya jioni jamani. Nawashukuru sana. Kwanza niungane na nyinyi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumefanya mambo yetu, tumepita michakato, leo tunawagombea, leo tunamgombea urais, na leo tumo kwenye kupanga mambo yetu, tumekutana kambini. Na tumshukuru kwa sababu tumeona vigingi tulivyovipita. Walikusudia makubwa, lakini leo tumeona aliyepikiwa sumu yupo jukwani, aliyepika sumu leo yuko ICU. Afe kabisa, tusimwombee mauti, tumwache angalau afike tarehe 29 Oktoba ayaone na yeye, au vipi? Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba kwa dhati kabisa ndugu zangu niwashukuru kwa dhati kabisa, niwashukuru kwa hichi ambacho tumekifanya. Wenzangu wamesema kuna watu Pemba mahodari wa kujihashua na wakawahashua na wakubwa wao, lakini kuna wengine hii kuhashua watu ndio biashara yao.
Na huwaambia kwamba ACT Pemba imemaliza, CCM tutachukua majimbo. Maana sijui hata walilipata wapi hashuo la namna hii. Sasa haya mahudhurio yenu kwa kweli mnawaumbua vibaya. Ndio maana hulala na kata mkononi, hata kujitia maji kukawashinda. Ndugu zangu, mara ya mwisho niliposimama kwenye jukwaa hili hapa hapa uwanja huu, niliwaambia jambo moja kwamba hii CCM ni goro na goro lenyewe linagoromana, au sivyo? Kwamba ni nini? Hebu rudieni, hawajasikia. Na goro lenyewe linafanya nini? Sasa wewe utajipasua kifua tu ukitaka ulinyoshe, halinyooki hili. Dawa yake ni kulifanya nini? Ni kulitia moto. Na inshallah tunakwenda kulitia moto tarehe ngapi? 29 Oktoba. Goro lililogoromana tunakwenda kufanya nini? Kulitia moto tarehe 29 Oktoba. Na kwa nini tulitie moto? Tunakwenda kulitia moto kwa sababu wameigoromesha na nchi yetu. Sasa wanaelekea kugoromesha mpaka imani na dini zetu na mila zetu. Kwa hivyo hawa lazima tusichelewe, lazima tufanye dawa ya kufanya nini? Ya kulitia moto, tuondokane nalo. Ndio maana ndugu zangu tunasema kwamba uchaguzi tunaokwenda mara hii, ndugu zangu, huu si uchaguzi kama chaguzi nyingine tulizopita. Huu ni uchaguzi wa kwenda kufanya nini? Uchaguzi wa kwenda kuinusuru nchi yetu. Ni uchaguzi wa kwenda kufanya nini? Kuinusuru nchi yetu, kuinusuru Zanzibar. Ndugu zangu, tuambizane, tuelezane na tukumbushane kwamba huwezi kuendesha nchi inavyoendeshwa leo halafu ukategemea kwamba wewe utapata maendeleo. Uongozi wa nchi, na sio uongozi wa nchi tu, hata kama mna kikundi tu chenu cha SACCOS, basi lazima mpate kiongozi aliyekuwa mwema, aliyekuwa mwadilifu, si ndivyo? Hata kama ni kikundi kidogo, jambo la mwanzo mtakwenda kama mtakuwa na kiongozi wenyewe mlompenda, au sivyo? Muwe na kiongozi ambaye mmemchagua kweli. Hilo ndio litakaloleta kwanza heshima, na ndio litakaloleta mshikamano, na hilo ndio litakalowafanya mpate viongozi waadilifu. Sasa mimi niwaulize leo, huyu bwana aliyepo leo mulimchagua? Na Chande mulimchagua? Jirani zenu hapo Wapandani wana mbunge leo kamaliza bwana ubunge, na wallahi aliingia bungeni kwa kura 36, jinsi ya uharamia watu hao, kura sita uthelathini. Kura ngapi? Sita uthelathini. Sasa mimi niwaulize ndugu zangu, unakuwaje uwe na nchi ambao uraisi unaibiwa, uwe na nchi uraisi umeibiwa, uwaziri umeibiwa, udiwani umeibiwa, mtu kaingia kwa ghilba, Mtu kaingia kwa hadaa, mtu kaingia kwa udanganyifu, mtu kaingia kwa kuua wenzake, kwa kujeruhi wenzake. Halafu nchi hiyo itakwenda mbele wapi? Jamani, hata Mwenyezi Mungu yuko radhi na nchi hiyo? Si nchi itadamirika? Ndio maana leo tunalia dhiki katika nchi ambayo Mwenyezi Mungu kaipa utajiri mkubwa. Hii si nchi ya watu kuwa hivi walivyo. Lakini mtu hata ukimuona kaingia kwa wizi, maana yake alichokusudia yeye ni kwamba ana lake, hana lenu. Ndio maana unamkuta mtu, serikali leo imekuwa kama kampuni ya ujenzi. Ukiwauliza mmefanya nini? Tumejenga ghorofa. Jamani, mmefanya nini? Tumejenga barabara. Serikali si kampuni ya ujenzi. Serikali kazi yake kuwahudumia watu, kuwanyenyua watu. Haya tunayoyaona leo, kila kitu kinaibiwa, kinaibiwa kwa sababu waliopo hatukuwachagua. Leo kila mtu anajeuri, kuanzia sheha anajeuri, kuanzia sheha ana kiburi, ukenda mkuu wa wilaya ana kiburi, ukenda mkuu wa mkoa kama ana wazimu, akiwa waziri huona kama hii dunia yake, na wengine wao hawataki kusikiliza. Serikali nzima hii imo mkononi mwao, wameiweka kwenye meza, wanagawana jamhuri ya walaji. Ndio maana tunasema huu uchaguzi tofauti. Kwa sababu gani? Kuinusuru Zanzibar maana yake ni kuitoa kwenye shimo hili, kuitoa kwenye balaa hii na kuirudisha mikononi mwenu wananchi. Jamani, nyie mna nchi nyingine? Mie sina nyingine. Nyie mna pengine? Nchi yetu si ndio hii? Utakwenda wapi? Ukenda utakwamwa, utarudishwa kwenu. Nchi yetu ni hii, na hii nchi si ya chama, hii nchi si ya mtu. Kuna watu hapa siku hizi hujipaka mapinduzi, wakasema nchi hatutoi, serikali hatutoi. Hatutoi ya shangazi yako nchi hii. Kiburi hicho wamekipata kwa sababu nchi hii wameiteka nyara. Leo imefika pahala mwenye nchi, mwananchi hapewi haki yake hata ya utambulisho kwamba wewe ni Mzanzibari, huyo huyo Mzanzibari mkazi, na badala yake wametafuta jamaa zao, wamekuja hapa wakawapa utambulisho, wakawapa haki za kiraia, haki za wananchi, haki za wananchi. Wananchi wenyewe wenye haki wamewaweka pembeni. Hii dhulma kubwa, huu udhalimu mkubwa uliopitiliza, na huu ndio tunaosema lazima huu tuuondoe, ndio nchi hii itakaa sawa. Ndiyo maana ya kuinusuru Zanzibar, tuirudishe mikononi mwenu ili watu wajue, ukipewa kazi ya serikali usifanye kiburi, unatumwa na watu na ndio wanaokulipa mshahara. Kama unataka kufanya kiburi, nenda kafanywe togwa uuze, au sivyo? Maana togwa litakuwa lako, utamuuzia unayetaka. Nikija mie hata kama nina pesa zangu, ukiniambia sikuuzii, sasa nitakufanya nini? Na togwa ni lako. Lakini ufanye jeuri kwa jambo, kwa kazi ya serikali, hakuna ujinga huu, hatukubali, na ndio tunaotaka kuuondoa, kwa sababu nchi ni ya wananchi, Na wananchi ndio ambao waamue nchi yao iendeshwe namna gani. Tunafahamiana jamani? Kwa hiyo tunakwenda kuondoa kiburi hichi. Nyinyi ndio muamue, bwana we tunakutaka wewe, ondoka. Hapo ndio tutakaa sawa. Hapo ndugu yangu, hapo mzee wangu, ndio utakapoheshimiwa. Hapo ndio ufisadi utakapoondoka, ndio ufisadi utakapopungua katika nchi hii. Lakini ikiwa anasubiri aje awekwe kwa nguvu, atumie vikosi, sijui atumie nani, atumie tume, hili mwisho, hili sasa mwisho. Ndio maana tunachosema kwamba wakilianza tutalimaliza, kwa sababu hakuna njia nyingine. Njia yetu peke yake ni hii. Waliojifanya nchi yao, tuambie hii nchi yetu, tusifanye masahara na nchi. Ndugu zangu, tunasemaje? Tusifanye masahara na nchi. Hawa umewatamkia wizi, lazima wezi twende tukapambane nao. Lazima tukafanye nini? Wezi tukapambane nao. Tusifanye kama eti wameiba kura tu, wameiba nchi, kwa sababu wao hilo ndio wanalojipanga. Kwa hivyo ndugu zangu, tunakwenda uchaguzi huu, mimi naomba twende kifua mbele. Tunakwenda kwenye uchaguzi huu, twende kifua mbele. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni washindi. Tunakwenda uchaguzi huu tukijua sisi ni washindi. Au hamwamini? Hebu tazameni sura hii, kuna mtu wa kumshinda kweli? Naambieni nyinyi wenyewe, eh? Nyinyi wenzangu Unguja na wenzangu na wananchi wenzangu, tuliotumia nguvu zetu, ujana wetu, maarifa yetu, tukaitumikia nchi hii. Leo je, nipitwe na mpita njia? Ah. Nyie mtakubali? Nyie mtakubali hilo? Eh? Ujana wote tokea nina sura wote nimeutumikia kujenga nchi hii, halafu eti leo mpita njia ajifanyie ndo mwenye nchi, eti yeye inamuuma zaidi, eti yeye ndio ishakuwa nchi hii inamuhusu zaidi. Takubali ujinga huo nyie? Kwa hivyo tunakwenda kwenye uchaguzi tukijijua sisi ni nani, washindi. Na ndio maana wao wanachojipanga ni wezi tu, kwa sababu wanajua bila ya wizi, na haya wanasema wenyewe, bila kuiba hatutoboi. Sasa nyie mna wasiwasi gani? Mna wasiwasi? Kwa hivyo tunakwenda kwenye uchaguzi huu, sisi hatwendi hasa kwenye uchaguzi, tunakwenda kulinda ushindi wetu. Tunakwenda kufanya nini? Hawajasikia semeni, hawajasikia semeni. Tunakwenda kwenye uchaguzi kufanya nini? Sisi ni hayo ndio maneno lazima wasikie, wafahamu kwamba wana wa nchi bwana, mara hii wanakuja na wanakuja wanataka lao na hawatolikosa inshallah. Mara hii hawato kama hayo ishapita. Walifanyiwa ungwana hawa wakaona ni ubwege. Sasa mara hii tunataka kuambia uungwana wetu haukuwa ubwege. Tunataka amani katika nchi yetu, lakini tunataka amani ya kweli.
Kwa nini sisi tunachokwenda kukifanya nchi hii jamani, lazima tuirudishe kwenye mstari. Yapo mengi ambayo chama chenu imeyapanga. Chande upaka wa nani bwana, sisi hatushughulishi bwana. Sisi tunamsikitikia, tumuombee ndugu yetu maghfira kwa Mwenyezi Mungu, na yeye amuongoze aombe maghfira. Aombe maghfira. Unakula chumo la halali na watoto wako na wanao na familia yako kwa miaka 5, mtoto wa Kiislamu hata mshipa hukupigi. Hasara kubwa, au sivyo? Sasa sisi hatushughulishi kwa sababu si kila siku ni Ijumaa. Ile eka aliyopata ndo alipata, kama alivuna kavuna, kama hakupata ndio ile imeshapita. Mimi nitakuja kuwaomba baadaye tukimaliza uchaguzi tumsamehe, na Mwenyezi Mungu naye amsamehe kwa chumo la haramu alilolichuma. Ndugu zangu, chama chenu kinasemaje? Tunachosema chama chenu, hatuna sababu ya kuwa masikini. Hatuna sababu ya kuwa masikini. Leo watu wa ukanda huu wengi ni wavuvi, si ndivyo? Lakini leo uvuvi unawalipa? Haulipi. Haulipi kwa sababu serikali haijajishughulisha kumwezesha mvuvi. Tunachosema sisi na mipango madhubuti tunayo, na wakuja kutusaidia tumeanza kuzungumza nao kumwezesha mvuvi. Kwanza ende kwenye samaki. Tumefahamiana? Samaki wako huko kwenye bahari kubwa. Tatizo letu hatuwezi kuwafika, au sivyo? Kwa sababu hatuna vyombo vya kuwafikia. Tulikuja tukapewa viboti, eh? Mnajua nyie. Lakini sisi tunachosema duniani, hao waliofanya hivyo wenyewe walikuwa na yao, zilitiwa mfuko wa kulia na wa kushoto, zilizobakia ndio mkaletewa. Sisi tunachosema, sisi kazi yetu kuja kuwatumikia wananchi. Hii itakwenda kuwa serikali yao ya kuwatumikia, na kwa hivyo tutawatafutia teknolojia kweli na vyombo kweli vya kuwawezesha wende wakavue. Nchi hii ina utajiri mkubwa sana, na hasa kisiwa cha Pemba kina utajiri mkubwa sana. Leo ukivua pweza, bei unaomuuzia we mwenyewe utaona umepata. Tunajua zinapelekwa ndoo, zinapelekwa Kenya, watu wanaona wanapata, lakini ndugu yangu, unapata theluthi moja ya bei ambayo ulikuwa upate. Hilo tuna uhakika, tumelifanyia kazi, na ahadi yetu ni kumwezesha mvuvi ende akavue, lakini la pili, kumwezesha aongeze thamani ya kile atakachokivua. Tuna kampuni moja ya Kitaliani tumezungumza nao, sema sisi tupeni wiki 2, tutawaletea vyombo na mashine za kuwawezesha wavuvi mazao yao wanaotoke hata kusafisha mpaka kuyaweka katika utaratibu unaotakiwa mpaka kuyatia kwenye mifuko ambayo itawawezesha wauze kwa mara tatu ya bei wanauza leo. Hii si miujiza. Mimi binafsi wamenialika mara chungu nzima niende nikawatembelee, nikawaambia bado wakati wake, subirini kidogo.
Sasa inshallah baada ya Oktoba tutawaita tuje tusaidiane nao tufanye kazi hiyo kwa ajili ya wavuvi wetu, watu wanyenyuke. Hii si nchi ya kwa watu maskini. Tuna wakulima, tuna wanaotengeneza chumvi, wao wenyewe ni mashahidi. Mimi nilileta timu ya wataalamu kuja kujua hali iko vipi katika mashamba 77 ya chumvi. Nikawauliza kule serikalini, hii chumvi iko chini ya wizara gani? Kila mtu anatazamana. Kilimo anamtazama uchumi wa buluu, uchumi wa buluu anamtazama kilimo. Haijulikani bwana kama iko chini ya nani. Si utani, nawaambia kweli. Na wenyewe wakulima wa chumvi wanajua. Sisi tunachosema, tumewatafuta wataalamu na nyie mnajua kwamba chumvi kila mtu anazalisha, lakini ukitaka chumvi iwe na thamani mara tatu nne ya bei ya sasa hivi, basi ni kuifanyia utaratibu ukaongeza thamani, na njia zipo, utaratibu upo. Sisi tumewafata hao ambao walianza kazi hiyo hapa hapa Pemba, wakatuambia sisi matatizo yetu ni 1, 2, 3. Mkituwezesha serikali, mkituunga mkono tukapata mambo haya matatu, mkatusaidia tukaja tukafanyiwa utafiti tukapata ubora kwa mujibu wa hao wanaotoa cheti cha ubora, mkitusaidia tukapata mkopo wa kununua mashine hii, tunawaahidi tutanunua chumvi yote ya Pemba. Walituahidi na ndio dhamira yetu. Na hapo leo angalau chumvi inamsaidia mtu, angalau anapata chochote, lakini si ya kupata chochote. Unajua nyinyi, niwaambie mimi jamani, kwanza kitu kikitoka kina jina la Zanzibar, jamani, kinapendwa duniani. Hawa wanauza kwa jina la Zansalt. Mimi pale kwangu waliniletea jinsi wanavyoitengeneza na wapi wanauza duniani, inawashinda wao wenyewe kuweza kuzalisha ya kutosha, wakauza kwa mujibu dunia inavyotaka chumvi kutoka Zanzibar. Tunafahamiana? Hatusemi sisi jambo la kubahatisha. Tutawaachia wengine waropoke, tutaachia wengine waseme haiwezekani, lakini sisi tunachoahidi ndugu zangu, tunawaahidi hicho kwamba kazi kubwa ya serikali yetu ni kuwawezesha wananchi. Kazi yoyote utakayokuwa nayo, serikali yako itakuwezesha uweze kuzalisha vizuri, uweze kuuza, upate kipato cha heshima. Hiyo ndio wajibu wetu, hiyo ndio kazi tunayokwenda kuifanya. Ndugu zangu, naomba safari hii tuwe pamoja, na inshallah mtaona matokeo ya juhudi zetu tutakazoshirikiana. Makamu mwenyekiti kasema hapa kuhusiana na karafuu. Ndugu zangu, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kama mliwahi kumsikia mzee Karume akisema mkopo haramu, hamjawahi kumsikia? Hamjawahi kumsikia mzee Karume akisemaje? Mkopo haramu, au sivyo? Unaweza ukafanya karadha kesho ukamrudishia mwenzako, lakini kuchukua mkopo alisema haramu. Mnajua jeuri ile, kifua kile, mnajua mzee Karume alikipata wapi? Kwa nini alikuwa na uwezo wa kusema mkopo haramu? Mnajua kwa nini?
Karafuu bwana, iliyompa kiburi kile, jeuri ile, akasema kama kiongozi, hatukuwa na dhahabu, hatukuwa na almasi. Dhahabu yetu, almasi yetu, utajiri wa nchi hii, na nchi hii kwa kiasi kikubwa imejengwa na karafuu. Leo tumeitupa, leo tumeitupa. Aibu Zanzibar leo hatuwezi kuzalisha tani 10,000 za karafuu. Ni aibu, ni fedheha. Nilikuwa namwambia makamu mwenyekiti pale, mimi kuna mtu katoka India, kama mnaijua, kuna kampuni inazalisha dawa za mswaki inaitwa Dabur, nadhani wengine mshawahi kutumia huko. Hao wanasema sisi tunatumia karafuu kuzalisha dawa za mswaki, dawa za meno, lakini karafuu peke yake tunayotumia Zanzibar, na kuomba mheshimiwa nifanyie maarifa angalau kila mwaka nipate tani 100. Huko tunachuuzwa, imeshindikana. Na leo fungueni nye vijana mnaopita kwenye mitandao, kila kitu unaambiwa weka nini, weka na karafuu, weka kitu gani, weka na karafuu. Leo matumizi ya karafuu duniani yamekuwa makubwa sana, lakini sisi hatuna karafuu, sisi hatuna karafuu. Tunachosema sisi ndugu zangu, tunachosema sisi, la kwanza, tunaamini kwamba tunao uwezo Zanzibar wa kuzalisha, kwa sababu bado karafuu itaendelea kuwa njia ya uchumi wa serikali, wa nchi na kwa mwananchi wa kawaida. Mzee Karume alisema vile kwa sababu mwaka 71, niwape mfano mdogo tu, mwaka 71 Zanzibar iliuza nje tani 62,000 za karafuu. Tani ngapi? 62,000 za karafuu. Mnajua ilipata shilingi ngapi? Ilipata shilingi milioni 547 za mwaka huo. Ukitaka kujua zilikuwa nyingi kiasi gani, kwa wale waliokwenda Unguja pale, majumba yale yote ya Kilimani yale ambao kuna mtu alitaka kuyachukua, yale ni majumba 403, ni nyumba fleti 403 zilijengwa kwa shilingi milioni 15 tu ya wakati huo. Sasa hebu jiulize wewe, maana mkulima alilipwa milioni 126, serikali ikapata faida ya shilingi milioni 421. Jiulizeni, milioni 421 zingeweza kufanya nini? Ni utajiri wa kiasi gani kwa nchi? Ndio maana sisi tunasema la kwanza, tutafufua kilimo cha karafuu ili kiendelee kuwa ni mwega wa uchumi wa nchi hii. Sasa hivi tukiulizana, nyinyi Zanzibar hasa uchumi wenu nini? Atakwambia mtu utalii. Utalii si uchumi, eh? Maanake kukiingia mafua tu hatakuja mtalii. Eti jamani, si tuliona COVID hapa, si mafua tu, alikuja mtalii. Sasa nchi gani mnaotegemea uchumi wa namna hiyo? Eti jamani, sisi tunachosema lazima tuwe na uchumi, tuwe na misingi ya uchumi, na bado tunaamini uzalishaji wa mazao mbalimbali ndio msingi wa uchumi wa nchi yetu, na tutakwenda kufufua karafuu Na mazao mengine ya viungo. Nchi inaitwa Spice Islands, lakini nenda katafute hizo spices ziko wapi? Tutakwenda kuwasimamia ndugu zetu. Hii ni ajira kubwa, huu ni utajiri mkubwa, tutakwenda kuusimamia ili turudishe tena heshima ya nchi hii, turudishe tena heshima ya mwananchi. Siku hizi hata halua hainunuliwi tena, maana halua mwenzake ni karafuu, au sio? Au sivyo? Leo itanunuliwa wapi tena eh? Kwa hivyo tunachosema ndugu zangu, hayo ndiyo mambo ambayo tutakwenda kuyafanya kumwezesha mwananchi katika hilo na mengineyo. Sasa ili tufike huko, mimi nawaomba ndugu zangu, nawaomba sana, nawaomba sana, tuende tukajipange kwa uchaguzi. Tuende tukafanye nini? Tukajipange kwa uchaguzi. Huko mjini siku hizi nilikuwa nawaambia Kiuyu, na naomba na hapa niwaambie, mjini siku hizi kuna paka shume na wanatembea na tasbihi ya dagaa. Kuna nani? Na atatembea na nini? Tasbihi ya dagaa, ili eti watu hadae tuone kwamba na wao sasa hawendi wakapindua chungu wakala dagaa la watu. Tuwaone leo wamesilimu watu walioua katika nchi hii, walioua katika nchi hii leo ndio wanarudi kusema wanahubiri amani. Hiyo tasbihi ya dagaa au vipi? Wewe unaijua amani? Wanapita leo wakisema wanahubiri maridhiano na wataleta maridhiano. Wewe ndio wakuhubiri maridhiano? Lakini kibaya zaidi ndugu zangu, na naomba ndugu zangu hili mnisikilize kwa makini. Leo wamechukuliwa ndugu zetu waliopotea akina Chande, wanaletwa kwetu, tunaambiwa manake hawa ndugu zetu tuwaunge mkono. Jamani, tumuogope Mungu. Kama ndugu yako muunge mkono, atafute la halali. Kama ni ndugu yako mnusuru na dhambi, mnusuru na haramu, mnusuru na chumo la haramu. Lakini leo ndugu yako anakuja anakwambia umuunge mkono ili akashirikiane na madhalimu hawa walioua watu, tukawapa fursa tutengeneze nchi yetu, na hawakutaka, na wanapanga mengine leo ya kuja kuiba kwa nguvu kwenye uchaguzi. Ndio tunachowaambia ndugu zangu, nawashukuru kwamba jamani, hili tusije tukahadaiwa na hawa paka shume wanaotembea na tasbihi ya dagaa. Hawa ni wezi, ndio amali yao, ndio wanayoweza, na wenyewe washakubali. Ndio maana wanasema tutachukua. Kuna bwana mmoja kule Kiwani anasema mie nitatangazwa, na anafunga bwana kila Jumatatu na Alhamisi, na umra haimpiti. Sasa mimi huwa najiuliza, akifika pale mbele ya Mungu kwenda akimwomba dua gani? Hivi anadhani kwamba hata hayo tusiyojua sisi ndio Mungu hayajui? Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu, sisi tunaitafuta nchi hii ili tuinyooshe ikae sawa, tuje tuwakabidhi nyinyi vijana, mje mshindane kwa hoja, mje mshindane kwa ushindani wa kupendana, wa mshikamano, mshindane kwa lile ambalo lina faida kwa nchi yenu. Na sisi tunasema Miaka 4 inshallah inatutosha kuinyoosha nchi hii ikarudi kwenye reli. Na hili tunakusudia kwa sababu ndiyo faida ya nchi itakapopatikana. Na mimi natamani yani hapa ningewatangazia ile serikali tutakayounda, maana tunayo tayari mkononi, tunayo tayari mkononi. Ningewatangazia hapa mngeona kama hawa kweli wanaume wanawake wa nchi hii watakaokwenda kututumikia. Bendera chuma, mlingoti chuma. Inshallah nchi hii lazima Mwenyezi Mungu akipenda itakaa sawa. Nyewenyewe mtasema, mtaona fahari kwamba nyinyi, mtaona fahari kuwa kwenye nchi yenu, mtaona fahari kwamba mna serikali inayowatumikia. Tutawarudishia heshima yenu, ndio tunalolikusudia. Sasa hili linategemea, lazima tuende tukapambane na tusifanye utani. Huu si uchaguzi tu, haya ni mapambano ya kuirudisha nchi yetu mikononi mwenu wananchi. Jamani, tuko tayari kwa hilo? Tukitaka kufika huko, mimi nawaomba mnipe ridhaa zenu, mnipe kura zenu, ili tukawafanyie kazi hii, nikawaongoze katika safari hii. Ndugu zangu, tuko tayari? Mtanipa kura zenu, mtaniombea kwa wengine. Jamani, hili letu pamoja, tunachukua ahadi hiyo. Hebu wanaochukua ahadi hiyo naomba tunyenyue mkono. Nyinyi kazi yenu ni hiyo tu, yaliyobakia inshallah tuachieni sisi. Lakini mimi peke yangu kwa hapa Kojani niwaombe mnipe tena na watu wanne, mnipe tena na watu wanne. Hebu niahidini kwanza, mtanipa watu wanne: mbunge, mwakilishi na madiwani wawili. Sasa naomba mie niwaite hapa muwaone, wawasalimie na mnambie hawa bwana tunakupa. Tuko tayari? Tuko tayari? Haya basi, wa kwanza naomba nimwite mgombea wa ubunge Bwana Kombo Rashid.
Haya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Jamani, Sheikh Kombo mmemuona? Mmemuona? Kura mtampa zote, mtamuombea. Basi wasalimie bwana kidogo, wakusikie tu sauti.
ACT Wazalendo 2025, 2025. Asanteni sana, asanteni sana.
Asante. Mmeuona mwamba huo? Chande ndo atatoboa kwa huyu. Asanteni. Wa pili naomba mnipe mlomzoea aje awatumikie, chuma cha pua, Bwana Hassan Hamad. Jamani, mmeuona mwamba huu? Mmemuona? Kura mtampa? Wasalimie bwana, wakusikie.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Bado, bado kabisa, bado kabisa.
Hapa tuko kambini Kichokocho, tumeambiwa hapa tupo jimbo la Kojani. Wakojani wakakamavu, wakikwambia hauchezi wala haudundi, haudundi kweli. ACT Wazalendo, asanteni sana, nawashukuru, kura zenu zote naziomba.
Naomba madiwani sasa, Bwana Hamadi Ali Musa, wadi ya Mchanga Mdogo. Mmemuona? Kura zote. Asante, wasalimie bwana.
ACT Wazalendo, shusha tanga, pachika tanga, safari.
Sasa tunakwenda Kiuyu, wadi ya Kiuyu, nimlete mwana dada mahiri, nimlete Biaminia. Jamani, mmemuona? Mmemuona? Akina mama, mmemuona? Kura zote. Na muwasalimie bwana.
ACT Wazalendo, ukweli na uwazi, tuko tayari. Haya, asanteni.
Nakushukuru.